Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kuhusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba katika watu ambao walikuwepo katika record label ya WCB kwa namna moja au nyingine ni wengi, lakini mmoja wapo ni huyu hapa, mtu ambaye alikuwa anamvalisha Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Q BOY MSAFI. Lakini Q Boy akaingia katika muziki na kuna vitu vilitokea ambavyo vilikuwa ni tofauti na utaratibu wa WCB ulivyo. Q Boy akafukuzwa kazi pale WCB. So jamaa akaendelea na mishe nyingine na sasa hivi inasemekana kwamba yuko nchi za nje, na hivi karibuni kuna ujumbe ambao Q Boy ameuweka katika mitandao ya kijamii kama vile kumwomba radhi msanii mwingine ambaye pia alikuwepo WCB lakini akatoka. Hapa tunamzungumzia HARMONIZE Konde Boy. So kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na ujumbe huo wa Q Boy kwenda kwa HARMONIZE, na kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba aliyekuwa mbunifu wa mavazi wa msanii Diamond Platnumz Q BOY MSAFI amesema kwamba HARMONIZE anawakilisha mziki wa Bongo Flava kimataifa na anasaidia sana vipaji kutoka mtaani kwa kuwapa nafasi Konde Gang. Q Boy anasema kwamba huenda wakati yupo WCB alifanya vitu ambavyo vilimkwaza HARMONIZE, lakini yeye hana tatizo lolote na msanii huyo. Vitu alivyokuwa akivifanya akiwa WCB kama vilimkwaza ajue kabisa vilikuwa ni sheria ya kazi. Umeona eh? Q Boy amesema hivyo. Sasa hii ni kutokana na kwamba baada ya HARMONIZE kutangulia kutoka pale WCB, inasemekana kwamba watu wote sana, mashabiki na watu ambao wako karibu na record label ya WCB walikuwa wakimsema vibaya HARMONIZE. So Q Boy anadai kwamba hiyo eti ilikuwa ni sheria ya kazi. Kwa hiyo kama alimsema vibaya HARMONIZE, Q Boy ameomba msamaha. So hapo akaendelea kusema kwamba aidha Q Boy amesema kwamba hana team, yeye anaomba apewe sapoti na pande zote. Ameishukuru media ya Wasafi pia kumpa interviews, lakini pia vile vile Q BOY MSAFI anadai kwamba safari ya kwenda Kigoma kwenye show ya Diamond iliathiri sana mziki wake, kwani watu waliokuwa wakimsapoti wakaacha. Kwa hiyo basi amejikuta hapewi sapoti WCB na hapewi sapoti upande uliokuwa unampa sapoti hapo awali kabla ya kufanya hivyo. Jambo hilo limesababisha asiende mbele wala nyuma. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hayo ni maneno ya msanii sasa hivi huyu wa mziki ambaye anaitwa Q Boy, ambaye pia alikuwa designer wa Diamond Platnumz hapo zamani. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.